Kwingineko, familia ya mtoto wa miaka 4 aliyesombwa na maji katika mto Chemosit, kaunti ya Kericho imesalia kuhangaika siku 5 baadaye mwili wa mtoto wao ukiwa haujaopolewa. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, wakazi wa eneo hilo wamelazimika kutatiza uchukuzi, kufunga barabara ya Kericho Litein, huku viongozi wa eneo hilo wakitembelea familia ya mtoto huyo ili kuifariji.
Sakasaka za mwili wa mtoto wa miaka 4 katika mto Chemosit kaunti ya Kericho zimeingia siku ya 5 bila mafanikio. Wakazi eneo hilo wamelazimika kuandamana na kufunga barabara ya Litein Kericho kushawishi usaidizi wa kuopoa mwili wa mtoto huyo. Viongozi waliofika eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Bureti Kibet Komingoi na Joseph Cherorot wa Kipkelion Mashariki wameitaka serikali ya kaunti kuimarisha huduma za dharura na kununua vifaa vya uokoaji.
We'll need the support of the police so that they can be able to help us in searching, finding and retrieving the body of this young one.
Tumekuwa hapa kutoka Wednesday na leo ni Sunday, ni siku ya tano, na tunatarajia kwamba kufikia siku ya leo, kwa maombi yetu ni kwamba tutaweza kupata mwili wa huyo mtoto.
Na hii pia ni changamoto kwetu, hasa katika county, about our disaster preparedness. We need to be prepared. Tunajua hii ni msimu wa mvua, na ningependa pia kuhimiza wazazi kwamba tafadhalini make sure that upate kutunza watoto wenu, upate kuwachunga ili tusipate kupata shida kama hii.
Wakazi wameitaka serikali kuweka kinga kando ya mto huo ili kuepusha ajali za aina hiyo. Wazazi pia wakihimizwa kuwalinda watoto hususan kipindi hiki cha likizo na mvua kubwa.
We are supposed to be having divers, but we have not had them in place because of 1, 2, 3 other reasons. What is there is we've gotten proposals. We've gotten proposals that we need to engage divers of our own.
Ile kitu ambayo tumelearn pia kutoka hili challenge ambayo imetokea ni kwamba hata watoto wetu wanafaa kuwa wameweza kukuwa equipped.
Wanji Sostin, TV47.